Karibuni tena watazamaji wote wa Technology, na leo tutaenda kuangalia kuhusu effects. Kwa hiyo unaweza ukaenda tu uka create new file, ukaenda katika common uka create. Leo nataka tuangalie kuhusu effect. Kumbuka kwamba Adobe Illustrator ina vitu vingi sana, unaona ina vitu vingi sana. Tumediscuss baadhi ya tools huku na huku juu vitu vingi hatujagusa. Kwa mfano tukienda kwenye edit, unaona kuna mambo mengi ya kuedit, kuna mambo mengi ya kuedit, alafu kuna object. Ukienda kwenye object hapa hivi vitu vingine havionekani, lakini ukienda kwenye type, kuna kwenye select, unaona kwenye effect. Leo tuende tutagusa baadhi ya effect. Effect ya kwanza ambayo nitaianza ni kwenye roughen, kwenye kufanya kitu kiwe rough. Nitaandika maandishi hapa, let's say niandike COVID-19, niyakuze maandishi hayo makubwa, shift alt, nafanya vile. Let's say nita change font, niende font ninayotaka mimi. Let's say it's like this way. Unaona, kishakuwa hapa na create outline. So naweza nikashuka huku chini, naweza nikashuka huku chini nikaenda pa create outline, au naweza nika right click nikaenda create outline, au naweza nikaenda kwenye type nika create outline. Kwa hiyo tayari nina outline za text yangu. Tutakapo naenda kwenye effect, distort and transform, roughen. Unaona kinakuja kidude hapa ambacho kinakuwa kinanipa size ya hiyo roughness unataka iwaje. So kulingana na wewe ambavyo utaona inapunguza size ya roughness, au unaweza kuongeza pale kwa percent. Let's say niweke 3 and then it is relative or absolute. Kwa mfano absolute, unaona relative, absolute. You can observe what really happens ukiweka relative au absolute. So let us say naweka absolute. Katika detail unaweza either ukaongeza zikawa nyingi au ukapunguza. Let's say niongeze hizi hapa, unaona, alafu unaweza ukaongeza hivi na inavyokuwa hiyo, unaona. Let's say naweza nikapunguza ile pale, unaona. Corner naweza nikachagua ziwe smooth au ziwe corners, smooth au corners. So naweza nikasema niende na hii hapa, unaona. Kwa hiyo hii hapa naenda tena kwenye object, sasa hivi naenda expand. Kwa nimesha apply effect na nime expand kama hivi. Sasa hivi hapa hata nikichange color na change color ya zote, ila ni case nataka kuchange color ya kimoja, hizi object tayari ni group, kwa unaenda una ungroup. Ukisha ungroup unabadilisha rangi labda ya mmoja mmoja, unabadilisha rangi sawa na wewe ambavyo utapenda iwe, unabadilisha rangi ya mmoja mmoja. Lakini pia unaweza ka apply effect kama stroke. Unaona effect kama stroke zinaweza zikawepo pale za aina mbalimbali, effect kama stroke. Kwa effect utakayopenda wewe unaweza pia ukai apply pale katika object yako. Hapo nime change fill. Unaweza uka apply effect ambayo wewe utaona kwako ni nzuri.
So hii inaitwa ni unafanya text iwe rough. Tumetype, tumeexpand, tumetengeneza outline. Naenda kwenye effect ya pili, na effect ya pili nitakuwa nazungumzia mistari. Kwa nichore, niweke shift, nichore straight line pale. Straight line, let I change its color, let I change the stroke to 5. So ni duplicate ile pale, alafu ni control D. Kwa nenda nikazungumzia effect ya pili, ambayo effect ya pili ni kutengeneza zigzag. So effect, distort and transform, zigzag. Tena kanakuja ka box size ya zigzag, unaona size ya zigzag pale unaweza ukachagua it's relative or absolute. Inayokuja vizuri ni absolute. Ridges per segment unaweza kuongeza ziwe ngapi, punguza ile, unaona, kuweka smooth au corners. So kwa mfano tukaongeza ile tap, punguza ile. This is the way you can design different patterns in Adobe Illustrator. Hiyo ni effect ya zigzag. Baada ya hapo niende kwenye effect ya transform, na kwenye effect ya transform nitatumia polygon. So nitachora polygon yangu pale, na hii polygon nitaipunguza stroke, nitaweka let's say is 5 suitable, let's say niweke 4. Nataka nifanye transform. Naenda kwenye effect, distort and transform, alafu naenda kwenye transform pale. Unaweza ukaona ni kwamba kwa mfano ukifanya hivi inaongezeka ukubwa, na ukirudisha pale kwenye 100. Kifupi ni kwamba hizi nyingine hizi ni za kumove kama unavyofanya kwa selection tool, lakini let us bring it to 0. Niende kwenye appearance hapa, nimesha apply effect, niende kwenye transform. Sasa kitu cha muhimu hapa ambacho nataka nikizungumzie ni tukiongeza copy. Let's say tuweke copy ziwe 20. Unaona? Na katika kuongeza copy ziwe 20 hapa tunaweza tukabadilisha size. Unaona, kwa mfano tukibadili unaweza inavyoongezeka, au tukibadilisha vertical percentage vertically au percentage horizontally. Unaona hizo ni effect mbalimbali. Sasa mimi let's say naweka pale iwe 90 na pale naweka iwe 90. Hebu ona hicho kitu kinavyotokea. Yaani maana yake ni kwamba hapa kila shape inayotokea inakuwa ndogo ndogo ndogo. Tumeweka shape 20, lakini now tunaweza tuka decrease number, tuka decrease number, unaona? Kwa mimi shape zangu zilikuwa ngapi? 20. Lakini pia mimi naweza nikapunguza angle hapa, angle nikaipunguza angle hivi, unaona? Halafu naweza nika transform vile vertically, unaona? Au naweza nikafanya hivyo horizontally. So mimi narudisha tena pale 0, sijamaliza na effect yangu, narudisha pale tena 0. Haya, angle yangu pale naweza nikaweka labda iwe negative 4, Pale naweza nikabadili labda hiyo 95 cent na pale hiyo 95%. Unaona, naweza nikaongeza number of circles exactly. Kwa tayari hapa nimesha apply effect, lakini bado unaona inaonekana kama object moja. Kitu kingine ambacho naweza nikafanya kwenye hii, narudi pale kwenye effect, unaweza ukaweka scale, stroke and effects. Hapo maana yake ni kwamba kwa kadri ambavyo zile nani zinakuwa zinarudi nyuma, pia stroke yake inakuwa inapungua. Unaona kule mbele zile zilivyo ndogo, so stroke imepungua. Naweza nikitoa nikiweka. Kwa hiyo hiyo ni effect ya kutransform. Kama unataka kuapply kitu fulani kwenye hii, basi unaweza ukaenda na ukiapply kama gradient. Unaona gradient inavyotokea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukitaka kuapply gradient kwenye hiyo yote unatakiwa kwenda kwenye object. Okay, gradient, nenda kwenye stroke, afu badili gradient ya stroke, afu let's say ni mfano tu wa effect ya transform inavyoweza kuonekana, lakini effect pia unaweza uka expand. Yani uki expand manake unakuwa na object nyingi. Ukienda kwenye object, expand appearance, object, expand. Hizo ni object nyingi ila tu zimekuwa grouped. Ukiani group, you can do a lot with these bodies if you ungroup them. Unaona? So hapo utakuwa umejifunza kuhusu transform effect. Nenda kwenye effect nyingine ambayo effect hii inatumika hasa kwenye maandishi. Natoe mfano ambao ni wa kawaida, wengi mnaojua. Tutumie kitu wanachokiita Netflix logo. Mimi sio mtaalamu sana wa Netflix, lakini nibadilishe font niweke Acumin, alafu niweke condensed medium au condensed black. Yeah, kidogo unaona sasa font kama hapa naweka rangi yake iwe red, shaka iwe red, naenda kwenye effect, alafu hapa naenda kwenye warp arc lower, shakuja kwenye arc lower narudisha ile pale, naona narudisha ile pale. Kifupi ni kwamba kwa mfano hiyo font naenda tena kwenye appearance pale. Kwa hiyo ya mimi sina experience sana na Netflix, lakini unaweza kuona logo yake inakuwa inafanana sana na hii hapa, na effect hapo ziko nyingi, ziko nyingi, sio tu hiyo. Effect nyingine ambayo tunaweza tukaiweka ni effect ya flag. Kuja ni open file langu hapa, open file, download.
So hiyo ya rough tumeshaweka, transform, zigzag, Netflix. Kwa mfano hiyo tukigusa nda kwenye effect backloa na inavyotokea. So difference kati ya hii na hii hapa ni just font. Kinachotofautiana hapo ni font, lakini zote zinakuwa zina stand for kitu kile kile. Yeah, I have my flag here. Nataka niende kwenye effect, naenda kwenye warp, kuna flag, naona. So hii flag unaweza ukaiongezea kupinda na ukachagua ipindaje. Kuna pia kupinda horizontally, lakini hizi zinaharibu muonekano. Kwa hiyo hapa pia unaweza ukachagua wave. Wave zinabadilika za ndani tu, naona effect kama hizo hapo, fish. Kwa ni effect mbalimbali ambazo fish eye, inflate, squeeze. Tulikuwa tuko katika flag 0 0, naona. Kwa hiyo hizi ni effect mbalimbali ambazo kwenye Adobe Illustrator unaweza ukazifanya. Ziko nyingi sana effect. Hizi ni baadhi tu. Hizi ni baadhi tu. Effect nyingine tutakuwa tunazungumzia tukifika katika picha. Sasa hivi hapa tuko tunazungumzia effect za object. Tukifika katika picha tutazungumzia sana effect nyingine. Tukutane kipindi kijacho. Kipindi kijacho tutakuwa tunazungumzia mambo ya kublend. Asante.